Ambao wakazi eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo wameweka mikakati wakiitaka idara ya polisi kurudisha kituo cha polisi ambacho kilifungwa mwaka wa 2018 baada ya afisa wa polisi kuuawa na vijana eneo hilo. Wakazi wanasema tangu kituo hicho kufungwa wamehangaishwa sana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Wametoa ahadi kwamba tukio kama hilo halitafanyika tena iwapo watafunguliwa kituo hicho upya.
Mauaji ya afisa Moses Lomongin mwaka wa 2018 yalivunja amani ya eneo ya Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Wakati huo, vijana walivamia kituo cha polisi cha Ngaremara wakisema maafisa wa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kwa wakazi. Vile vile walidai kwamba maafisa wa polisi walishindwa kuwatoa majambazi kwa eneo hilo. Tukio la siku hii lilisababisha kufungwa kwa kituo cha polisi cha Ngaremara. Hata hivyo, Inspekta Julius Mutabari, ambaye alikuwa akifanya kazi kituoni humu, anasema ni wahalifu waliotaka kuwaondoa maafisa wa polisi katika eneo hilo.
Na wakati alivamiwa, tuliongea naye up to the last minute. It was very painful. It was very painful. Na ile kitu ningependa kuambia nyinyi, juu saizi mumeonyesha sasa umuhimu wa maofisa wetu wa usalama.
Hata ile maafa ilitoka hapo, hiyo kijana ni yetu. Ni kama mimi kama mama yake, najua hiyo kijana vizuri sana. Alikuwa rafiki ya vijana yangu. Lakini si kupenda kwetu ifanyike hivyo.
Kuna watu wengine hawataki kusikia mambo ya polisi. Kisema unaleta polisi mahali fulani, wanakataa.
Sasa wakazi na viongozi wa nyumba kumi wa Ngaremara wamelalamikia ukosefu wa usalama. Wameomba idara ya polisi kukifungua upya kituo cha polisi. Wanaahidi kwamba kitendo hicho cha mwaka 2018 hakitafanyika tena.
Kusikia ya kwamba kuna hiyo acceptance kutoka kwa jamii ya kwamba mnaonelea ni busara kuwe na kituo cha polisi. Natumai hicho ni kitu cha kufurahia. Tukisha toka hapa tufike Isiolo, tutafanya nini? Tutaweza kuwasilisha hizi stakabadhi zenu.
Wanasema tayari wametenga kipande cha ardhi kando kitakapojengwa kituo hicho cha polisi.
The land title deed, a copy has been given to the office of the county commissioner, na wanahisi kwamba shamba hilo kwa sababu tayari limepeanwa, ni juhudi sasa ya serikali kuja kufanya kazi na hao pamoja ili police station ianze kujengwa.
Mambo ya insecurity imekuwa juu sana hapa kwetu, na tunaomba tafadhali serikali ipate kuturudishia station ya polisi hapa hivi.
Duka yetu ndio haya tunafunga by 6, hakuna movement yote inaendelea kwa sababu ya ukosefu wa usalama.
Mtusikie kilio chetu kama sisi wamama, ili tuwe na furaha. Uko na yani, ufanye biashara bila kuogopa. Kama pia wamama wenzetu wanafanya biashara town, hawafungi biashara yao mpaka asubuhi, manake wako na full security, lakini sisi hatuna.
Ngina Kirori, NTV.
Baada ya